Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameshambuliwa tena kwa mara nyingine na yule ambaye ni gavana wa Nakuru, namzungumzia Susan Kihika, ambapo Kihika amefunguka na kuweza kumshambulia mheshimiwa Rigathi Gachagua kuhusiana na madai yake kwamba mume wake yeye ndiye aliweza kufadhili ama aliweza kutoa maagizo ya kuweza kuwazuia wale ambao ni viongozi wa chama cha DCP kuweza kufanya mkutano katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na Susan ambaye amezungumza hii leo, ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua amepotoka kimaadili na anafaa kuachana kabisa na Sam Mburu ambaye ni mumewe mheshimiwa yule ambaye anajulikana kama Susan Kihika pale, jambo ambalo limeweza kuwakadhabisha baadhi ya Wakenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa vita baina ya Rais William Ruto na mheshimiwa Rigathi Gachagua vinaendelea kushika moto, ambapo Riggy G alifichua ukweli wa mambo akisema kwamba yule ambaye ni mheshimiwa Sam Mburu alihusika pakubwa sana kuweza kutoa agizo la kuweza kuwazuia wale ambao ni maafisa ama wale ambao ni viongozi wa DCP kuweza kufanya mkutano huko maeneo ya Nakuru, na akisema kwamba Ruto anamuokoa yule ambaye ni Sam Mburu kwa sababu Sam Mburu ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini Kenya na amekuwa akifanya biashara na Rais William Ruto. Lakini yule ambaye ni governor wa Nakuru Susan Kihika ameweka wazi kwamba Gachagua anafaa kuachana kabisa na mume wake. Hebu tuweze kumsikiza tu.
Sasa pia niwaulize watu wa Nakuru. Sasa anauliza bwana yangu nini? Aramoria ke. Si ni Mkenya tu. Hajachaguliwa kiti. Anadanganyana hapa ati yeye ana direct polisi. Ana direct polisi aje na yeye ni civilian? Wacha, oh, ni mafacha inaleta shida. Wewe niambie Gachagua, yeye alikuwa administration na anajua na anaelewa hakuna civilian anaweza direct police. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kuchochea, mtu wa propaganda zenye hazina miguu. Lakini tumemjua na hiyo upuzi asituletee hapa tena. Na mimi nataka nimalize yake nikisema hivi. Wewe Gachagua nakuonea itini. Wewe you are an extortionist. Ulifikiria utaintimidate kina Samuel Mburu na wale wa Kikuyu wenye wanafanya biashara wakuletee kodi ama wakuje walipe fees kwako ili ama otherwise utawa intimidate. That is why you are profiling them, because you are extorting them. Uache uongo, uache propaganda. Kama unauza sera zako, uuze kwa upole na uachane na sisi. Otherwise tutapelekana mbaya sana, si ndio hiyo?